Sasa niache mengine hapa katikati, siku nyingine naweza nikaja kufafanua tena. Mtoto huyu MC Nakupenda alipokamatwa, wakawa wanamhoji askari pale, kijana wangu yupo, anasema wewe kwa nini unamtukana au unamfanyia hivi huyu mchungaji? Jibu aliyojibu akasema hivi, ni kwa sababu aliwahi kumuoa dada yangu akamwacha akaoa jirani yetu ambaye ni Salome. Hapo ndipo niliunganisha dot zote kwamba inawezekana familia hii yote ilivyokuwa inakuja karibu na mimi ilikuwa na nia ya kumkomoa Salome. Nigusi, rudia tena kusikiliza hii story, ifananishe na hii lugha aliyokujia kujibu huyo kijana. Tuachane na hii lugha aliyojibu huyo kijana, hebu iangalie hii story, angalia na matusi, angalia na maneno aliyosema huyu kijana ambayo nimekusomea kwenye klipu ya kwanza, lakini pia na ndani ya klipu hii. Bila shaka utakubaliana nami kwamba kuna haja kuwepo wasiwasi wa kwamba katika jaribio la kutaka kumkomoa Salome, inawezekana familia hii ilikuwa na msukumo kwa namna moja au nyingine, na ndio maana inalindwa huyu mtoto kwa kusema yote haya mabaya. Inawezekana ilikuwa na msukumo kwa namna moja ama nyingine, ilihusika kuchora ramani ya huyu tumuumize hapa, kwa sababu na yenyewe huenda ilikuwa na masilahi ikiwa Salome angepoteza mtoto wa pekee, kwa sababu kwenye kupoteza mtoto pale palikuwa na hata ndoa kuachika, kwa sababu baada ya kupoteza mtoto, nadhani mnafahamu Afrika watu wema huwa hawatwaliwi na Mungu kama wanavyodanganywa. Afrika watu wema wanauawa na watu wabaya, afu wakishauawa vinaonyeliwa vikundi, alikuwa Freemason, ametoa kafara, hivyo vile ni hili na hiki kilichosalia kama ni ndoa isambaratike. Utaweza kuona inawezekana kabisa kulikuwa na msukumo, njama, kuchochea kwa familia hii ili ikiwezekana mke wangu apoteze mtoto ili ndoa ivuruge. Na ukitaka ufahamu, familia hii yote ni family friend na mke wangu. Tukuyu ni kilomita 60. Ni family friend na mke wangu. Nimewalea hivi nilivyoelezea. Lakini wakati wa msiba wa mwanangu mpaka leo hawakuwahi kuja hata kutoa pole ya aina yoyote. Jiulize, nilikosa nini katika mema yote niliyowatendea? Jiulize, nilikosa nini? Hawajawahi kuniambia niliwahi kukosea nini zaidi ya hiyo story niliyokuwekea hapo nyuma. Lakini kijana anajitapa, tulimuweka jela. Mimi kuwekwa jela niliwekwa na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, kwa sababu katika mazungumzo aliyozungumza siku ile anajitapa kuhusiana na mwanangu, aliulizwa swali kwamba unafahamu ana kesi mahakamani? Akasema ndio, najua na kesi mimi Said Hussein Mansur Mimi mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ndo ninayemshikilia na simwachii. Na kweli hakuniachia. Nilifungwa, nimekaa gerezani kwenye sehemu ya mateso makali kwa miezi 4 na siku 17. Nilisema haya aliyosema Said Hussein Mansur, iliendeshwa kesi nikashinda, nimekatiwa rufaa, inawezekana ndio kupotea kwangu. Huyu kijana ni nani na familia yake inampa nguvu kiasi gani mpaka aseme tulimweka jela? Na nataka ufahamu, nilipomchukua nikamweka ndani kule, baadaye akaja Mbeya huku akaongea naye akamwachia, na akasema hatuoni kosa la moja kwa moja, fanya uchunguzi sio nini. Siku moja mbili baadaye alionekana akiwa na hawa mabinti watatu na yeye akawa nne, wakiwa ni kama kuna mahali wanakula maisha, wanaenjoy maisha. Means ni mtu ambaye aidha anapongezwa kwa kuwawakilisha. Mungu akija kunipa neema ya kusema mengine, nitakuja kuchambua. Hapa nimesema tu, ikiwa itakuja kutokea mamlaka wakati wowote ambao nchi ya Tanzania itakuwepo, mimi nikiwa popote, itaamini watu wema walikuwa na haki ya kuishi, familia hii ije iulizwe, ichunguzwe, ilihusika vipi kwenye uchungu, huzuni, mateso, maumivu niliyoyapitia ama aliyoyapitia mke wangu. Jambo kubwa ambayo nadhani ni ushindi sana kwao. Mimi hapa nilipo nimekatiwa rufaa na jamhuri. Wanasema hakimu aliyehukumu kwamba kwa kuwa Said Hussein Mansur mwenyewe hajaja mahakamani kukanusha kwamba sikusema, hiyo ni ishara ya kwamba huyu aliposema yale kweli yule alisema kwamba nimeua mtoto wake. Madaktari waliokuja kutoa ushahidi hapa wanatolea ushahidi wa mtoto wa jinsia ya kiume mwenye miaka 13, wakati huyu analalamikia mtoto wa jinsia ya kike mwenye miaka 11. Kwa hiyo mimi hakimu naona huyu alikuwa na haki ya kusema yale, na huyu aliyetajwa ni mtu ambaye kwa lugha nyingine alitakiwa ashtakiwa wajibike. Lakini jamhuri wamekata rufaa, wanataka maamuzi mengine, jaji aamue vingine. Huyu mtoto, ujumbe wote niliosoma, polisi ambao bila shaka ndio jamhuri wamesema hatuoni kosa. Amejinasibu kwamba waliniweka jela mara ya kwanza, bila shaka awamu hii pia nikiingia jela ndo atakaoniweka. Amejinasibu, yeye ni mtu hatari kuliko ninavyojifikiria. Amejinasibu atanipoteza, na huenda kwa yote haya kinachohangaikiwa ni Salome akose mwanaume. Napoelekea kuhitimisha, nasema kwanza ifahamike, Salome alikuwa mwanaume, Salome ni mwanamke sahihi sana kwangu. Familia, ndugu wa Salome ni ndugu bora sana kwangu, ni ndugu bora sana kwangu. Can you imagine Niwe nimeoa dada ya Hawa hivi ambavyo wadogo zake wako hivi, bado palikuwa na ndoa kweli? Historia yake mwenyewe, ndugu wa aina hii, uoe mtu kwenye familia ya aina hii. Mimi namshukuru Mungu sana aliyeniepushia kikombe kigumu kuliko hata kupoteza mtoto wangu. Lakini wema wa Salome, upole wa Salome, wema wangu na upole wangu ndio msiba wangu, ndio mateso yangu. Ikiwa itakuja kutokea tawala mamlaka katika wakati wote nchi ya Tanzania itakuwepo. Mimi niko hai, mimi nimepotea, mimi niko jela, mimi niko uraiani. Naomba mamlaka hiyo ije ifanye uchunguzi wa kina juu ya familia hii na ukweli wowote, wakianzia na jumbe hizi, uje utumike kuwalipa sawasawa na matendo yao. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani ambaye mpaka naongea sasa uwezekano wa kuwa hai na kuwa salama ni mdogo. Hakuwa na hatia duniani, hakuharibu cha mtu, lakini wema wake uligeuka kuwa kilio na uchungu na huzuni yake. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.